Msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Waziri Patrick Muyaya amelichukulia kuwa uvamizi mkubwa jambo lililofanyika na serikali ya Kenya kutuma msimamizi wa balozi wake jijini Goma, eneo ambalo linadhibitiwa na waasi wa AFC M23 wanaungwa mkono na jeshi la Rwanda. Kwa mujibu wa serikali ya DRC kupitia msemaji wake Bwana Patrick Muyaya, hatua ya mamlaka ya Nairobi kumtuma mwakilishi wa ubalozi wake nchini jijini Goma, mashariki mwa Kongo, inaashiria picha halisi jinsi gani Kenya inachangia katika mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako picha na nia iliyoko upande wa serikali ya Rais William Ruto ni kuona raia wa Kongo wanateseka na ghasia, ukosefu wa usalama, ukosefu wa makazi na kufilisika kiuchumi. Mamlaka ya Kinshasa imetangaza kwamba waziri wake wa mambo ya nje Bi Teresa Kayikwamba Wagner amekutana na mwenzie wa Kenya nchini Madagascar kujadili na kusahisha swala la uteuzi wa msimamizi huyo wa ubalozi jijini Goma, mashariki mwa DRC. Akijadiliana na mwenzie wa DRC, waziri wa mambo ya nje wa Kenya amefasiri kwamba hilo limefanyika katika hali hao ya kidiplomasia, kwamba ni picha ya kutangaza kuwa jambo hilo halitofanyika wala likubaliki na serikali ya Nairobi kuweka misingi ya kidiplomasia eneo ambalo linaikaliwa na waasi kinyume cha sheria. Upande wa serikali ya Rais Felix Tshisekedi ni kwamba maelezo iliyotolewa na waziri wa mambo ya nje wa Kenya hayatoshelezi, ikionyesha serikali ya Kenya kuwa na maamuzi na hatua tofauti na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi nyingine duniani katika mchakato wake wa kuwateua mabalozi wake katika nchi jirani, jambo ambalo hadi sasa serikali ya Kongo inaendelea kusisitiza kwamba limefanyika kinyume cha sheria.